Mtu mzima kiroho hakwaziki hovyo hovyo. Biblia inasema waipendao sheria ya Bwana hawana la kuwakwaza. Lakini mtu mzima yeye akiwa nyumbani mwa Bwana anapenda kushiriki kila tukio. Kwa Mungu na anataka sisi tuanze kukua. Sema amen. Ile Yohana 1:12. Wote bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Ni mtu mzima anaojua thamani ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Anapenda ibada. Anapenda kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Swala la ibada sio mpaka tafutwe akumbushwe juzi na jana, njoo kanisani. Huyu ni mtu mzima anajua nyumbani mwa Bwana ninaenda kumwabudu Mungu aliyeniokoa, Mungu anayenilinda, Mungu anayenitunza, anayenibariki, Mungu aliyenitoa mahala fulani akanifikisha hapa. Ndio kazi anajua mtu mzima, anajua thamani ya ibada. Huyu anayejua thamani ya kukaa nyumbani mwa Bwana na kutazama uzuri wa Bwana ni mtu mzima kiroho, sio mchanga. Kutomwabudu Mungu aliyekupa nguvu ya kufanya kazi ni kujitengenezea umaskini zaidi. Huyu anayekuwa kiroho anaitwa mtu wa rohoni. Sema amen. Hata ukiongea lugha ya kiroho anaelewa, maana ni mtu wa rohoni. Kwa Mungu anataka tukue ili tujue kupambanua mema na mabaya.